Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha. Amen. Tangazo fupi kuhusu mkesha na kufunga mwaka. Amen. Na ibada kuwa live. Amen. Kilichopo ni kwamba Jumapili hatutakuwa na mkesha wa mwaka mpya. Sawa, kwa sababu mkesha unafanyika Jumapili. Kwa hatutakuwa na mkesha sisi. Na kikubwa zaidi na cha muhimu zaidi, kwa sababu Jumatatu tuna kazi ya kufanya. Amen. Ili tuwahi kufanya kazi mapema na tumalize mapema. Sawa. Kwa hiyo kazi ya Jumatatu ni muhimu sana. Amen. Na Jumapili ni siku ambayo tumeshakueleza, sawa. Kwa hiyo hatutafanya mkesha siku ya Jumapili. Ibada yetu ya kufunga mwaka itafanyika siku ya Jumamosi. Basi Jumamosi tarehe 30 ndiyo ibada ya kufunga mwaka tunaifanya siku hiyo. Jumatatu, Jumapili tunafanya maandalizi ya Jumatatu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na bendera hizi ndogo ndogo hizi. Hizi. Amen. Kwa umeziona hizi. Amen. Najua unaziona. Kuja kwa Kristo. Amen. Kuja kwa Kristo. Jesus. Hizi. Tuna hii Adonai. Umeona? Amen. Umeona hizi bendera hizi. Amen. Tuko na hizi kufunga mwaka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na zingine kubwa kubwa. Amen. Hivi hivi. Hii, hii na hii na nyingine. Amen. Imeandikwa Victory to Heaven. Amen. Kuhusu ibada live, tumejitahidi sana, nimejitahidi sana kufanya linalowezekana ili tuweze kuweka ibada live. Lakini kwenye kuweka ibada live kuna tatizo. Amen. Kuna tatizo katika kuweka ibada live. Amen. Bwana ameshatufunulia muda tu, anazidi kutufunulia. Kila ninapohitaji kuweka, Bwana ananifunulia. Yaani maana yake Bwana ananieleza kuna tatizo. Maana yake sitaweka ibada live tena. Amen. Kwa sababu kuna tatizo liko mbele. Yaani nitakapoweka live ibada kuna kitu kitatokea. Amen. Kuna kitu kitatokea. Amen. Ambacho si kizuri. Sawa. Amen. Bwana asifiwe. Yaani nikwambie, unajua shetani ametafuta mbinu nyingi sana, zote ameshafeli. Sawa. Kama mbinu yake ya mwisho ilikuwa ni hiyo, kutafuta kutoa maono ya uongo, sawa, ili kutuchafua. Mungu akatufunulia, tukasubiri muda ukapita. Sasa hivi tumeanza kuwapiga wale ambao wanataka kutumiwa, sawa. Ndivyo hivyo hivyo, sawa. Sasa shetani anapambana, anapambana ili kuhakikisha huduma haisongi mbele, yani huduma haionekani hapa YouTube, hapa kwenye mtandao. Ndio anachohangaika sasa hivi. Sawa. Na hiyo nafasi ataipata wapi? Ataipata tukiwa yani tukiweka tu live ndio nafasi hiyo ataipata. Yaani kuja kuiba vyombo, kuja kuiba vitu. Amen. Kwa hiyo kuna hilo tatizo. Kwa maana hiyo kwamba hatutaweka. Amen. Sasa siwe. Hatutaweka live. Amen. Ili wakiiba vitu vyote, wakiviiba, wakivichukua, wakafanya fujo, hatutapata tena nafasi ya kufanya nini? Kukuhubiria namna hii kwa ubora na kwa uzuri zaidi. Amen. Bwana asifiwe. Basi ni hayo machache ambayo nimekupa, na sio hizi tu bendera, tuna zawadi nyingi sana ambazo zinapatikana kanisani kwa wale wanaokuja kanisani, sawa. Ziko nyingi sana. Na zingine nyingi zinakuja. Tulipokuambia mafuta tunagawa bure, mtu anasema mnaanza kuvutia watu, mnaanza kuvutia. Kaangalia manabii wa uongo, kuna mtu anagawa mafuta bure. Unajua anakotoka.
Tunatafuta tu cha kuongea, sio mafuta tu yanagawa bure, yani vitu vingi tunagawa bure, peni, bendera hizi, miamvuli, vitu vingi vitakuja. Yani shukrani kwa Mungu, zawadi tunatoa. Amen. Kama zawadi, kama shukrani kwa Mungu, na natengeneza tunachokiweza, tunawapa na wengine. Amen. Kwa hiyo ni furaha ya Bwana. Amen. Mungu akubariki sana.